Zungumzia kuhusu uchunguzi. Kwani Yanga wakati wanapeleka swala lao CAS walijua kuna uchunguzi au hawakujua? Jibu ni kwamba walijua kwamba kuna uchunguzi. Kwa nini hawakusubiri uchunguzi? Waliamua kupeleka jambo CAS. CAS ndiyo sehemu ya mwisho kabisa ya kumaliza migogoro ya michezo duniani ambayo katiba za mashirikisho yote iwe ya nchi, si CAF, FIFA wanaitambua CAS kama ndiyo sehemu ya mwisho ya kumaliza mgogoro wa michezo. Sio? Wameenda CAS kule Yanga. Mgogoro ule umemalizwa na CAS, umeisha. Ukirudi huku, what next? Kama TFF na bodi ya ligi na Simba wangeshindwa kesi, maana yake si Yanga wangepata point 3, si ndio? Kwa sababu Yanga waliomba point 3, waliomba na tarehe ya shauri dogo lilikuwa tarehe, yaani kuwazuia bodi wasipange tarehe. Kama wangeshinda Yanga, maana yake bodi wasingepanga tarehe na pia wale wangepewa point 3, si ndio? Wameshindwa, what next? Bado uchunguzi ni wa nini? Kama uchunguzi ulikuwa ni kitu muhimu, Yanga walipaswa kusubiri uchunguzi ili wa exhaust committees za ndani, lakini wao hawakuona huo umuhimu, wanautaka leo baada ya kushindwa kesi.
Wanasema hawana imani na bodi.
Sijui mimi tafsiri yake sana sana, unapokuwa unakosa imani na bodi, sio? Unakosa imani na bodi ambayo inasimamia ligi. Kwa hiyo unaikosa imani kwenye mechi moja tu dhidi ya Simba. Kwa hiyo utakapokwenda kucheza na JKT, hao wao ndio watasimamia. Utakapokwenda kucheza na Pamba, hao wao ndio watasimamia. Imani huko inakuwa ipo, isipokuwa mkicheza na Simba au kwenye shughuli la Simba ndio imani haipo. Mimi nadhani ningewaunga mkono kama wangesema bwana, hawa uendeshaji wao wa ligi na kila kitu, hawa bwana sisi hatuna imani nao.